Okay, Meki, kwa jinsi ambavyo unavyojua mziki na ulivyokuwa na ukaribu na Joel kutengeneza ngoma zake, lakini pia nadhani kwamba wewe unafuatilia mziki. Nadhani Paul Clement ni moja kati ya wasanii wa gospel anafanya vizuri zaidi katika industry ya gospel. Kumekuwa na ushindanishwaji fulani hivi kati ya Paul Clement na Joel Lwaga. So far mziki unajua nini ambacho Paul Clement anacho, Joel Lwaga hana, Joel Lwaga anacho, Paul Clement hana. Na kwa pamoja unaona ni nani ambaye ni bora kwa mwenzie?
Joel Lwaga ni Joel Lwaga, Paul Clement ni Paul Clement. Joel ana watu wake, Paul Clement ana watu wake. So siwezi kusema nani ni bora zaidi, lakini nadhani kazi ndo zinazoongea. Yeah, kazi ndo zinazoongea.
Watu wamekuwa wakiwashindanisha na wakijaribu kutengeneza labda kwamba watu hao hawana maelewano mazuri.
Hao ni wanadamu tu kaka. Yeah. Hata mimi kesho tu naweza nikaamka nikasema mimi nawe hatuna maelewano mazuri na watu wakaamini hivyo. Lakini mwisho wa siku ukweli wa maisha ya mtu anajua mtu mwenyewe na Mungu mwenyewe. Yeah. Kwa kusema sijui nani bora nani sio bora, kazi ndo zinazoongea.
Lakini lazima awe favorite, lazima awe bora zaidi mmoja hapo. Kwako nani bora hapo?
Ndugu yangu hapo ni kazi tu ndo zitakazoweza kuongea. Kazi zangu ndo zitakazoweza kuongea.
Ah, Meki. Eh? Unajua mtu anatengeneza hit song mwana Afrika na karibu imeimba sana Olodumare bwana. Unawezaje kumcompare na mtu ambaye hana hit, yaani tuseme ujue Olodumare imefika worldwide. Eh?
Sasa nikwambie kitu. Umeona mimi hapa? Mimi tu kukaa kusema nikaanza kufuatilia kazi za wasanii. Sio mpenzi sana. Mimi muda mwingi nakaa nawafuatilia maproducer wenzangu. Nawafuatilia maproducer wenzangu. Kwa mashabiki zao huko ndo wanaojua wao nani bora nani si bora. Lakini kwa upande wangu mimi ni kazi tu. Yaani mimi nikifanya kazi, mtu akifanya kazi ikionekana, hapo ndo unajua kabisa mtu fulani. Ni sawa sawa sasa hivi uje umfanishe sijui Diamond na msanii gani. Au umfanishe Alikiba na msanii gani. Sijui unanielewa. Kila mtu ana mashabiki wake kwa upande wake, but kazi ndo zinazoongea. Mimi siwezi kusema, siwezi kuwa jaji hapo kwa kweli. Yeah.
Tutakujua je ni msanii mkubwa? Una vigezo gani?
Msanii mkubwa, angalia ni kazi tu. Yeah.
Joel na Opa na Paul, sorry. Nani mkubwa? Kwa sababu umesema kwamba tutakujua ili tukujue ni mkubwa basi ni kazi.
Sasa mimi ili swali ngoja watanisaidia mashabiki zao kujibu. Aha. Jamani, inabidi wakatembelee kwenye maakaunti yao ya YouTube, sijui ma Insta, sijui wapi huko. Wao ndo wakaangalia nani mkubwa, wata comment hapo, tutasoma. Nadhani utakuwa umepata majibu. Lakini kwa upande wangu mimi naangalia mtu ambaye ana pressure sana ya kufanya kazi, ana njaa sana ya kufanya kazi. Yeah.
Nani anjaa sana kufanya kazi?
Wote wana njaa ya kufanya kazi, ndio maana wanaachia kazi.
Ashai kutafuta Paul?
Paul Clement? Hapana, hajawahi kunitafuta.
Kwa bidii bwana yako hajakutafuta kweli Meki?
Ah, hajanitafuta. Paul Clement hajanitafuta.
Lakini mkali.
Ah, ukali, kila mtu ni mkali. Kila mtu ni mkali. Unajua kuna kuwa mkali alafu kuna kuwa bora.
Ah, okay, kuna vitu viwili.
Yeah, kuna vitu viwili.
Sasa Kati ya Joel na Paul. Nani ni bora na nani mkali?
Sasa hapo ndo tumewachia mashabiki sasa.
Ah, tumetoka kwa wewe.
Mimi ni producer kaka.
Eh?
Mimi ni producer. Mimi ni kupiga beat tu kuangalia kila kitu kiko sawa. Hapa ndo nitaonesha sasa mimi ni bora au mkali hapa.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ubora wa msanii au ukali wa msanii pia unabebwa pia na producer.
Bora wa msanii kubeba na producer. Msanii kama ni bora ni bora tu. Yeah. Kuna watu wanafanyaga nini zile vocal kavu bila beat bila nini, unakuta wanaimba kabisa, hawatumii any instrument, hawatumii.
Kwa sababu
Lakini sauti zao ziko hivi na unazisikia kabisa wanafanya vizuri bila beat. Ni bora hao. Kwa sababu wameweza kufanya kitu wenyewe bila producer, si ndio?
hapo katika upande wa ubora umesema kwamba msanii anaweza kawa bora lakini Sio mkali.
Kwenye swala la ubora. Sio mkali.
Anaweza kuwa mkali.
Anaweza, unajua mpaka kuja kuwa bora ni sawa useme ni sawa uje useme producer bora na producer mkubwa. Sijui unaelewa?
Msanii mkubwa na msanii bora.
Msanii mkubwa na msanii bora.
Unawezaje ukawa msanii mkubwa kama una ubora?
Kaka. Sasa msanii mkubwa si unakuwa mkubwa hata kesho tu. Kesho kutwa unashuka. Wewe ni mkubwa umepotea.
Basi hapo kuna kati ya Paul Clement na Joel, basi kuna mkubwa na bora.
Ila Ya, kuna mkubwa na bora.
Sasa nani bora nani mkubwa?
Hata mimi na wewe kuna mkubwa na bora.
Sasa nani bora nani mkubwa hapo?
Mashabiki sasa.
Wewe umesema kwamba
Kwa mimi kuna msanii mkubwa na bora, si ndio?
kwa kati ya Joel na Paul.
Paul Clement kashuka hajashuka?
Hmm?
Paul Clement kashuka hajashuka?
Ndio tuambie wewe.
Sasa mimi ni producer, mimi nimekuuliza wewe. Paul Clement kashuka hajashuka?
Wote wapo katika peak.
Joel kashuka hajashuka?
Joel anaendelea kuwa katika peak.
Kazi zinatoka hazitoki?
Zinatoka.
Basi muda tu ndo utakaoongea nani ni bora na nani ni mkali. Yeah.
Kwa kwako wewe hakuna hata favorite hapo.
Kwangu mimi favorite ipo kwa kweli. Ipo. Ipo.
Kwa kweli, yaani mimi unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi unanifunga data hapa. Binafsi ni hakuna producer ambaye anashindwa kutetea ugali wake. Kwa sababu ana mtu mzuri kwa sababu kwa ajili ya kufanya kazi. Lazima watasema kwamba wote ni bora kwa sababu kutetea maslahi yako ya producer.
Ndio.
Lakini naamini kwamba kuna vitu ambavyo wanazidiana. Ndio. Labda huyu mkali katika vocal, huyu mkali katika vocal, huyu mkali katika kuandika. Lazima hivyo vitu vipo. Sasa kwa jinsi ambavyo umemsikiliza Paul Clement, unavyomjua Joel Lwaga, hapo nataka tuweke clear ili mashabiki nao pia wapate faida, wapate credits zao nao pia waone yes, tunafuatilia watu ambao wanazidiana katika sehemu fulani. Katika upande wa vocal, unapomsikiliza Paul Clement na Joel, nani mkali katika vocal?
Naweza nikasema Joel kwa sababu Paul Clement sijai kufanya naye kazi. Yeah.
Kwa kumsikia
Kwa kumsikia sina kusema muda wa kukaa nikaanza kumsikiliza Paul Clement. Sina huo muda kukaa kusema nikaanza kusikiliza Paul Clement vocal yake inafanyaje. Huo muda nitakuwa nao akishakuja studio. Yeah.
uandishi.
Vile vile. Vile vile.
Kwa Joel ni mkali sana katika uandishi.
Joel sio mkali, ni bora kwenye uandishi. Kwa sababu mtu mkali ni mtu anaweza kufanya kitu kwa kubahatisha and then asifanye kitu kingine kizuri. Yeah.
Huwaga anatumia muda gani kuweza kuandika? Huwaga anakuja tu anashusha mistari yake au anachora?
Kwenye kuandika sijajua yeye anatumia muda gani kwenye kuandika. Lakini
Anakuja hapa anachora au anatoka huko?
mimi nikipiga biti sinamtumia, akisikiliza ambie mdogo wangu hii tuko sawa.
Anaita.
Anapanga, tunapanga session, akishakuja mimi kila kitu anakuta kishaandaliwa. Yaani yeye akifika anasimama kwenye maiki, anaimba, anaondoka.
Anatia vocal.
Haya, hajai kusema sijui eti amekuja hapa tumemaliza kufanya kazi sijui tukae tupige story. Hapana. Hapana. Yeah.
Eh bwana.
Ndio maana unajua kuna mazingira fulani ambayo yanasababisha mpaka watu wengine wanaweza kuona vipi, kwa sababu watu ambao mimi nafanya nao kazi yani tumetengeneza mazingira hayo, wakija watafanya kazi wataondoka. Ile mtu kafanya kazi sijui mmemaliza mmebaki mnapiga story. Mnapiga story gani watoto wa kiume kama mna kazi? Kwa ndio maana hata kuna wasanii wengine wanakujaga hapa, nikifanya nao kazi tumemaliza, tukitaka kuondoka wapishe ofisi iendelee na ratiba nyingine, wanataka wabaki wasikilize biti nyingine wakati kazi zishafanyika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja studio kwa kazi maalum. Hajagi tu studio kwa sababu amekuja studio yao.
Aje kwa kupungua, kupoteza muda.
Yaani haji kwa sababu ya kupoteza muda. Yeah.
Okay. Hapo hapo kati ya watu wawili una lipi la kuongezea?
Mimi nadhani tu ni kazi zifanyike kwa sababu ukipita mtaa wa kwanza utamsikia hapo Clement, ukipita mtaa wa pili, wa tatu, wa nne utamsikiliza Joel Lwaga. Kwa hiyo kikubwa ni wafanye tu kazi. Wafanye tu kazi zitoke, mashabiki wanawapenda, wanawasikiliza sana. Wanawasikiliza na kuwafuatilia. Kama hapa tarehe ngapi hapa? Tarehe ngapi? Ngoja niangalie hapa, nimesahau tarehe kidogo, lakini ni mwezi huu wa 6 tuna tukio letu hapa la Joel.
Ya Joel.
Lile sio la Joel, lile tukio letu.
Tukio lenu. Ah, si familia.
Familia ya tukio letu. Kwa
Mwezi huu wa 6.
mwezi wa 6.
Lakini watu si wanaona mabango ya nini, ndio ambavyo anavyosema mwenyewe Joel kwamba ana show.
Ya, ni kweli. Nakukumbusha na wewe pia uwepo, sio siku inafika
Na kuwepo na mimi nipo.
Tarehe 14.
Mwezi wa 6.
Tarehe 14 hii hapa. Hii hapa G2 Experience jamani. Tarehe 16 mwezi tarehe 14 mwezi huu wa 6 G2 Experience.
Wameiona hiyo.
Wameiona vizuri kabisa na tarehe imeonekana.
Imeonekana.
Basi wasikose hapo. Watakaofika hapo wasanii watatu wa mwanzo watakaochukua VIP hapo, kuna kazi yao hapa bure kabisa, wanakuja kuchukua kwa Marekani hapo.
Ah, utawahi kufika au kununua ticket.
Watakaowahi kufika hapo kununua tiketi tu VIP, lakini yeah, VIP na heshima yake unajua eh. Ila wewe wasanii tu watatu watakaochukua VIP watakuja kunidai production moja. Yeah.
Mmesikia jamani, kuna fursa imetokea kwa Meki. Anasema kwamba watakaofika kuchukua ticket.